Tunaingia katika mwaka wa 2021. Wewe unauandaaje mwaka huu ili uwe wa neema kwako? Unauandaaje mwaka huu uwe wa afya tele kwako? Unauandaaje mwaka huu uwe wa mafanikio ya kila unachokiendea? Ndio maana tukasema tumetoa ruhusa ya watu waanze kujisajili katika dua hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ni dua ambayo mara kadhaa huwa haiendi kombo, haikosi. Yaani dua kun fayakun ni dua ambayo huwa haina tabia ya kwenda kombo. Innama amruhu idha arada shay'a an yaqula lahu kun fayakun. Ni maneno yake nani? Dua inaitwa dua kun fayakun. Dua hii huwa tunapoifanya wanahudhuria watu kutoka mataifa mbalimbali. Hapa watakuja watu kutoka Marekani, tutakuwa nao hapa. Kuna watu watakuja kutoka Ujerumani, tutakuwa nao hapa. Kuna watu watatoka South Africa, tutakuwa nao hapa. Kuna watu wengine tayari wamekushanitumia ujumbe wao kutoka Rwanda, tutakuwa nao hapa. Kuna watu watatoka Kenya, tutakuwa nao hapa. Kuna watu watatoka Sweden, tayari ujumbe wao ni nao, tutakuwa nao hapa. Huwa ni watu wakisikia dua hii hawataki mchezo hata kidogo. Na kuna watu tayari wameshajisajili, na inshallah kama alivyosema al-akh Sheikh Yusuf na Makate, kuna kadi maalum. Ukishakuja kujisajili utapatiwa kadi maalum, na baada ya kupatiwa hiyo kadi ukajisajili, utakuja nayo siku hiyo, kwa sababu zaitu muishrina, mafuta yaliyotokana na mimea 10 baharini na mimea 10 nchi kavu. Ukishajisajili una fursa ya kupewa chupa moja bure, una fursa ya kupewa chupa moja bure kabisa. Kwa hiyo ukija na ile kadi yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ndipo unapewa muishrina moja bure. Lakini cha ajabu katika hiyo sadaka ambayo utakayotoa kwa ajili ya kujisajili, kuna pasenti ambayo inakwenda kwa ajili ya kuwahudumia watoto yatima. Tusemeni la ilaha illallah. Unaanza kuona sasa njia ya dua inavyokuwa kun fayakunu, eh? Si unaona njia au hujaona njia hiyo? Kwa wale ambao wanaweza kutupatia sadaka ya mbuzi, ruhusa, hata tukichinja mbuzi 500 safi tu, na ndo mambo yetu yataenda kwa wepesi mno. Hakuna ibada nzuri kama ibada ya kuchinja. Fasalli lirabbika wanhar, sali, fanya ibada kwa ajili ya Allah na uchinje. Ni amri hii. Allah atujalie kila la kheri na mambo yaweze kwenda vizuri. Unaweza kutupatia mbuzi mmoja? Njoo tuambie, mimi nitatoa mbuzi mmoja. Unaweza wawili, unaweza 10, unaweza 30, si vibaya. Lakini kuna mwingine hawezi, ila ana watu wake wawili watatu, wakichanga wanaweza kumpata mbuzi mmoja. Fanyeni insha Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia kila la kheri.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0712316222 au 0756634277. Wabillahi tawfiq.
اللهم إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم. أنت العفو فاعف عني، أنت الغفور.